Na kwenye hili tunawaomba sana ofisi ya mkemia mkuu, tusiweke vikwazo kwa waganga wa tiba asili. Wao wanapokuja na dawa yao ya kusema inatibu kisukari, inatibu saratani, inatibu shinikizo la damu, sisi tuwahimize waje hapa. Wakija hapa, wao unaangalia tu dawa hii ina vinyemelea vya sumu au haina sumu. Basi wewe angalia tu komponenti ya sumu. Sasa kama inatibu au haitibu, huyo ni NIMR. Kwa hiyo tuwekeni utaratibu vizuri. Kwa nitumie pia uwepo wangu hapa kutoa wito kwa wa traditional medicine, wadau wa tiba asili, kwamba tiba asili ili dawa yako iweze nadhani mmesikia juzi Lindi kuna mtu alikuwa anauza dawa ya kuwasaidia watu kuacha pombe, matokeo yake wamekufa zaidi ya watu 5. Kwa maana yake mule ndani kuna sumu. Kwa niombe Watanzania tusiwe tunakunywa ovyo ovyo dawa hizi za kiasili. Na hawa wanaotengeneza dawa za kiasili tunawataka wafuate utaratibu. Utaratibu wa kwanza unakwenda kwenye Baraza la Tiba Asili, watakuandikisha, mimi Ummy Mwalimu natokea Tanga, nimegundua dawa yangu inatibu 1 2 3. Watu wangu watakuuliza, ehe, dawa yako ni ya nini? Labda na mitishamba hii na hii, nachanganya hiki na hiki, nafanya hivi na hivi. Pale sasa DCS huku hapo, wale watu wa baraza wanatakiwa kumrifaa huyu mtu kwa mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali yeye hata haangalii chochote, yeye anaangalia hizi dawa nilizoletewa zina sumu. Kwa mkemia naye utatoa taarifa kwamba hii dawa ina sumu ya aina hii ambayo inaweza kuwa na madhara haya na ikitumika kiasi gani ni hii. Tukimaliza pale, huyu mganga wa tiba asili na tiba mbadala anaenda sehemu ya tatu. NIMR sasa ndio atasema efficacy. Ehe, efficacy inafanya kazi au ni unaambiwa hii ni dawa kumbe ni unga tu wa mahindi, hausaidii chochote. Sasa pale nadhani ndio waganga jadi wengi wanatukimbia. Unapea ile dawa yako haitibu. Lakini mimi nadhani mnaweza mkatoa certification fulani kwamba at least as long as kiwango cha usalama haina imekuwa cleared. Efficacy kwamba inatibu au haitibu hatujaweza kuthibitisha. Sasa hata akienda kuuza dawa yake, unajua dawa saa nyingine ni imani. Kama watu wanaamini na watibu, mwacheni atibu. Mimi nadhani hapa Dr. Rugajjo pia hata huyu mtu kumzungusha sehemu zote nne ni ngumu. Lazima kuwe na one stop center. Yaani alete kwenye baraza, baraza liwe ndio jukumu lake la kuileta hapa. Mimi nadhani badala ya kumzungusha baraza, au anachukua anamwambia nimechukua dawa yako nitaipeleka kwa mkemia mkuu na gharama zake si zinajulikana. Ikitoka kwa mkemia mkuu nitaipeleka NIMR, NIMR atairudisha kwa baraza. Yule mtu tusimhangaishe, mimi nadhani. Haya nadhani ndio maamuzi ninayofanya. Itapelekwa kwenye baraza, baraza yeye atakuwa na wajibu wa kuileta kwa mkemia mkuu. Akitoka kwa mkemia mkuu ataipeleka NIMR, na lazima tupigiane time frame. Na baadaye sasa baadaye yule nani huyu baraza la tiba asili anaweza akamwambia hii dawa imesajiliwa kwa sababu kwanza haina sumu. Efficacy kama inatibu au haitibu, hayo ni mambo mengine, si ndio? Anaweza akasema labda tumeshindwa kudhibiti, mbona sisi tunakunywaga ma minerals yanaandikwa kabisa hakuna ushahidi wa kutibu hii. Tumeandika tunakunywa mbona? Kwa hiyo inaandikwa hivyo tu. Kwa hilo ni eneo pili nataka kulisisitiza kwa sababu pia watu wengi sasa hivi wanatumia tiba asili.